Haleluya, haleluya, wana na binti za Mungu. Ninawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naitwa mwalimu na mchungaji Papi Lumona. Ninawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo nimewajia na mada ingine. Nimewajia na mada ingine inayosema Christmas sio mpango wa Mungu. Hao kwa lugha fupi, Christmas ni upagani. Na kabla hatujaanza mafundisho haya, naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa siku nyingine ya leo. Naomba Bwana ubariki kila mmoja wetu anayefuatilia YouTube channel hii na mafundisho haya. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Basi mada yetu ya leo ama topic yetu ya leo inasema Christmas ni upagani. Hao sio mpango wa Mungu. Na nitaanza na kufungua kitabu cha Methali. Nitasoma Methali ya Sulemani, Methali sura ya 30. Nitaweka msingi wa somo katika kitabu cha Methali. Methali ya Sulemani sura ya 30. Methali sura ya 30 na mstari wa 5 unasema hivi. Nitasoma mstari wa 5 mpaka 6. Methali sura ya 30, 5 mpaka 6. Inasema hivi: kila neno la Mungu limehakikishwa. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao ya waaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana umwongo. Huyu ni Mungu anatuambia hivi, neno lake limehakikishwa, limekamilishwa, liko sawa. Mstari wa 6 anasema usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana umuongo. Kumbe Mungu anatuambia hivi, maneno yake katika kitabu hichi cha Biblia kimekamilishwa. Mungu hana mapungufu, wala Biblia hii haina mapungufu. Maneno haya ya Mungu hayana mapungufu, ndio maana Biblia inasema yamekamilishwa. Basi usiyaongezee maneno yako katika maneno haya, usije ukaonekana wewe ni muongo, Mungu akakulaumu. Sasa ninajua hakuna mtu anayeweza kupenda kulaumiwa na Mungu. Maana ni afadhali ulaumiwe na watu wengine na binadamu yeyote, usije ukalaumiwa na Mungu. Sema amena kama umenielewa. Lakini pia nitakusomea kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 22. Ufunuo 22:18 inasema hivi: namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. 19. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondelea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeweka msingi wangu kwenye kitabu cha Methali sura ya Methali sura ya 30 mstari wa 5 na wa 6. Nimesoma Ufunuo 22, 18, 19. Haya yote maneno Mungu anatuambia aruhusu mtu yeyote kuongeza na aruhusu mtu yeyote kupunguza. Ukiongeza ni adhabu, Ukipunguza pia ni adhabu. Nini maana yake? Maneno ya Mungu yanakaa kama yalivyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa imekaa miaka mingi, mimi mwenyewe nilikuwa nasherehekea Christmas. Maana tulikuwa tunapelekwa na wazazi wetu kanisani, wanatuambia leo ni Christmas, wanatuambia leo ni Christmas, tunaenda kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Christmas wanasema ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo, wanasema, lakini sio hivyo. Nimesema sio hivyo sababu gani? Sababu chochote ambacho Mungu alitaka tukijue kiliandikwa katika Biblia hii. Chochote ambacho Yesu na mitume wake na manabii walitaka tukijue, Mungu alikiruhusu kiandikwe hapa. Kwa ufunuo mwingine ukija nje na Biblia, ufunuo huo kwa mujibu wa Biblia unapingwa. Maana ufunuo huo unakuja kinyume na Biblia. Maana Yesu anasema hivi, huyo Roho Mtakatifu atakuja kuwaletea yaliyo yangu. Nini maana yake? Yale ambayo Yesu alituambia, yale ambayo mitume na manabii walituambia, Roho Mtakatifu atakuja kuleta hayo hayo. Kwa akija Roho Mtakatifu akasema huyo Yesu ambaye nyinyi mnamwabudu sio Yesu, huyo Roho Mtakatifu tutampinga, maana anaenda kinyume na Yesu. Kwa akija mtu mwingine akasema Yesu Kristo alizaliwa Disemba tariki 25, ni lazima tuje kwenye Biblia hii tuangalie imeandikwa wapi. Je, ni mitume waliandika? Ni manabii? Ni nani? Kwa hiyo jambo lolote linalohusu mambo ya Ukristo yanapatikana kwenye Biblia. Jambo lolote linalohusu Ukristo, linalohusu Mungu, ni lazima lipatikane katika maandiko. Kama alipatikani katika maandiko au tafsiri yoyote inayosema kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni Disemba 25, sherehe hiyo ni ya kipagani. Sababu gani ni ya kipagani? Hebu acha tusome kitabu cha Luka. Nataka tusome kitabu cha Luka. Tusome kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka sura ya kwanza na mstari wake wa 26. Kuzaliwa kwa Yesu kunaanza. Mstari wa 26, Luka sura ya kwanza inasema hivi: mwezi wa sita, mwezi wa sita. Sote tunajua mwezi wa sita ni Juni. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. 27. Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Ninarukia mpaka naruka mstari wa 36. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni mwezi wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Unaona? Sasa malaika alikuja, malaika Gabrieli alikuja kwa Mariamu mwezi wa sita.
Sasa ikiwa kama story ya ujauzito wake unaanza mwezi wa 6, inafikaje Disemba akazaliwa? Piga tu hesabu za kawaida, piga hesabu za kawaida. Disemba, mtu aliyepata ujauzito mwezi wa 6 anaanzaje kuzaa mwezi wa 12? Ninajua linawezekana, lakini Mungu wetu siye Mungu kabichi. Yesu Kristo sio kabichi. Yesu Kristo sio premature. Hapana. Biblia inasema alipotimiza siku zake za kuzaa, Mariamu mama yake Yesu akaenda kuzaa. Kwa hiyo unaangalia, ukitazama maandiko haya unaona kabisa Yesu hajazaliwa Disemba 25. Sasa ikiwa kama hakuzaliwa Disemba 25, kwa nini tuisherekee? Kama Yesu alikuwa anahitaji tusherekee birthday yake, tusherekee kuzaliwa kwake, angeandika yeye ama angeagiza mitume, ama mama yake Yesu Mariamu angewaambia mitume, maana yeye ndo aliyemzaa, ama Yusufu baba yake mzazi angeandika. Kwa hiyo hao watu wote hawakusema kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Sasa ikiwa kama Biblia haijasema kuzaliwa kwa Yesu Kristo, sisi tunatoa wapi ujasiri wa kuisherekea ati amezaliwa Disemba 25? Ukichunguza historia wanasema kuna mfalme fulani aliyewahi kutawala ambaye anaitwa Konstantino. Konstantino alipoisikia Injili akaokoka. Kipindi kile Warumi walikuwa wanaabudu Mungu jua. Walikuwa wanaabudu Mungu jua. Walikuwa wanamwabudu 25 December. Walikuwa wanamwabudu Mungu wao jua tariki 25 mwezi wa 12. Sasa Konstantino alipookoka akasema hapana, watu hawa acha tuwaambie tuwe tunaisherekea yote sasa kama kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na hapo ndo kunakuja neno hili ambalo Paulo alituambia. Paulo anasema msifungiwe nira na wasioamini. Msifungiwe nira. Hebu acha nikusomee haraka haraka. Nataka nikusomee. Fuatana na mimi utanielewa. Wakorinto. Fuatana na mimi Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Ni hapa. Paulo anasema hivi: msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Aha. Kumbe wanaoamini na wasioamini hawawezi wakafungwa nira pamoja. Hawawezi wakashirikishwa kwa jambo moja. Inawezekana wakafanya mambo mengine lakini sio ya kiimani. Yanapokuja kwa masuala ya kiimani, Ukristo unasimama na Biblia, na upagani tunauacha uende na mambo yao. Sababu ya kuingiza ingiza mambo, tutakuja tuingiziwe mpaka na Halloween. Huku Ulaya wana desturi ya sherehe zinaitwa Halloween. Hizo sherehe wanasema wanakumbuka wafu. Wanakumbuka wafu. Yaani ukienda kwenye ma shopping center, ukienda sehemu mbalimbali, wanaweka vitu kama vya wafu. Sababu ya kukubali kubali, ndio maana mafundisho haya yatakuja yaingie pia kanisani. Lakini Paulo anasema nini? Anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Aha. Kumbe hatuna usawa. Hatuna usawa. Haiwezekani Konstantino atuletee sherehe za Mungu jua aziingize katika Ukristo na sote tuseme amina. Hapana. Ndio maana leo tunasema Christmas ni upagani. Christmas ni upagani. Chochote ambacho kinatoka kwa upagani kuja katika Ukristo ni lazima tukipinge kwa nguvu zetu zote.
Anasema kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Hebu fikiria hili kwanza. Kuna urafiki gani kati ya haki na uasi? Kuna urafiki gani kati ya Mungu jua na kusherekea Christmas? Usiseme tu unasherekea. Hapana. Ukisema tu unasherekea, najua hao wanasherekea Mungu jua, sisi tunasherekea Yesu Kristo. Je, Yesu Kristo amezaliwa tariki hizo? Ama umekuta inasherekewa na wewe bila kuchunguza ukayakubali? Lakini leo nataka nikuweke wazi. Una maamuzi yako sasa. Unaweza kukubali nayoongea ama ukayakataa ukaendelea na kushirikiana na upagani. Tuendelee. Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Biblia inatuambia sisi ni wana wa nuru. Mungu jua ambao walikuwa na mwabudu huko, hilo ni giza. Linaanzaje kuja kuingia likatawala nuru? Ewe mwana wa Mungu, naomba ufungue macho. Fungua macho, tafakari hili. Sisi ni watu wenye nuru. Mungu jua ambao Konstantino na watu wake walikuwa wanamwabudu kipindi hajaokoka, anaanzaje kutuletea sherehe za Mungu jua? Sisi ambao tunamkubali Kristo tuzikubali na tuzipee kipaumbele. Hilo haliwezekani. Ndio maana leo tunakuja na mada kusema Christmas ni upagani na haiwezekani katika Ukristo. Fuatana na mimi mstari wa 15. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Pana ulinganifu gani? Unaanzaje kulinganisha ukasema haina shida, haijalishi walikuwa naabudu Mungu jua, sisi na sisi tutafanya hivi hivi kwa kumwabudu Yesu Kristo? Hapana. Pana ulinganifu gani? Pana ulinganifu gani? Pana ulinganifu gani? Kuna ushirika gani? Pana urafiki gani? Paulo anajaribu kutuweka wazi wana wa Mungu. Anajaribu kutuambia hakuna ushirika wowote. Mbona wapagani wasikubali vya kwetu mpaka sisi tukubali vya kwao? Haoni kama kanisa linapotea, kanisa linaenda pabaya, kanisa linaenda pabaya. Paulo anamwambia Timotheo, hadithi za kizee, hadithi za kizee na zisizokuwa za dini uzikatae. Hadithi za kizee ndo hizi. Oh, nimezaliwa nikiona baba yangu anasherehekea Christmas. Nimezaliwa nikiona mchungaji wangu anasherehekea Christmas. Hizo ni hadithi za kizee ambazo sio za dini. Paulo anamwambia Timotheo, uzikatae. Ujitahidi kuwa mtaua. Ujitahidi kufanya mambo ya Ukristo, lakini hadithi za kizee uzikatae. Of course, sijakataa, sote tumezaliwa tukakomaa tukasherehekea Christmas. Lakini Paulo mwenyewe anasema nilipokuwa mtoto na niliongea kama mtoto, nilipokuwa mtoto na nilifikiri kama mtoto, lakini nilipokuwa mtu mzima niliacha mambo ya kitoto. Kwa hiyo haiwezekani tu useme sawa, ni jambo lilikutana linafanyika, basi na sisi tulifanye. Hapana. Mtu mzima kufanya mambo ya kitoto, Mungu anashangaa. Ni lazima tuchunguze maandiko. Hebu tuendelee kusoma. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Pana mapatano gani? Mmepatana nini na sherehe hizi za kipagani? Mmepatana nini na sherehe za kipagani? Mbona Wakristo tunakumbwa sana na mambo mengi? Wakristo ndo dini peke yake ambayo inakumbwa kirahisi, ambayo inachanganywa kirahisi, sababu tumefungwa. Biblia inatuambia pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Kuna mapatano gani? Kuna patano gani? Mlipatana nini na sanamu? Mmepatana nini na Mungu jua wa Kristo? Mmepatana nini na Mungu jua? Ikiwa kama Yesu, historia ya kuzaliwa kwake ilikuja mwezi wa 6, mwezi wa 12 anazaliwa. Haoni kama hii ni kuuziwa mbuzi katika gunia? Tunauziwa mbuzi katika gunia. Ni lazima tuyachunguze maandiko. Ni lazima mambo ya Christmas tuje kwenye Biblia tuangalie kweli tunayoyasherekea yameandikwa ama ya kuandikwa. Naomba niendelee kidogo. Nasema sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo mstari wa 17, kwa hiyo, yani hiyo ndo solution, hii ndo filimbi ya mwisho. Anasema kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Unaona? Kwa hiyo tunapopaza sauti, tunapokuja na mafundisho haya kusema tokeni, maana Biblia inatuambia tutoke. Paulo anasema tutoke, maana hawa wa mitume ndo walitujengea msingi. Msingi wa Ukristo ni wao. Msingi wa Ukristo ni mitume na manabii. Ikiwa kama mitume na manabii hawakutuambia tuisherekee sikukuu hii, mbona sisi ambao tumezaliwa juzi tunaisherekea? Kuna tatizo mahali. Hebu acha nikupeleke mahali pengine. Nataka nikupeleke mahali pengine. Ufungue pamoja na mimi Kumbukumbu la Torati. Hebu sikia maneno haya kwenye Kumbukumbu la Torati 29. Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 29 inasema hivi: mambo ya siri ni ya Bwana. Kwa hiyo kama Christmas, kama kuzaliwa kwa Yesu Kristo hakujawekwa wazi kwenye Biblia, Bwana anajua makusudi yake. Ndio maana anasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tufanye maneno yote ya sheria hii. Unasikia? Ikiwa kama Yesu alitaka tusherekee sikukuu yake, angeandika. Maana kuna sikukuu ambazo Yesu ametuahidi tuzisherekee. Kwa nini tu asiseme msherekee pia na kuzaliwa kwangu, na akaweka tariki? Biblia inatuambia hapa Kumbukumbu la Torati 29:29, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele. Mambo yaliyofunuliwa, yaliyowekwa wazi katika Biblia ni ya kwetu sisi na watoto wetu milele. Inaendelea kusema ili tufanye maneno yote ya sheria hii. Sijui kama unanielewa. Yale yaliyofunuliwa ndio ya kwetu sisi, na yale ambayo hayakufunuliwa tunamwachia Mungu. Haiwezekani ukuje tu useme tunasherekea, tunasherekea. Hapana, ili jambo halikufunuliwa. Kwa hiyo tunamwachia Mungu. Hakuna mahali popote, hata kwenye magazeti za Batemwe, magazeti za Jehovah Witness, hakuna mahali popote kumeandikwa Yesu kazaliwa December 25. Yesu amezaliwa tariki 25 mwezi wa Disemba ama mwezi wa 12. Haipo. Maana mambo yaliyofunuliwa ndio ya kwetu, Na yaliyowekwa sirini ni ya Bwana Mungu wetu. Hebu tuangalie Mungu, Yesu ametuambia nini? Ametufunulia nini kwa masuala ya kusherekea sikukuu zake? Twende Luka. Nataka nikurudishe tena katika kitabu cha Luka. Luka 22. Luka 22 nitaanza 19. Luka 22:19. Hebu sikia hii. Anasema hivi: akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ikiwa kama Christmas ni kula mkate, tunakubaliana. Lakini kama mnasema Christmas ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo, hiyo ni faux. Maana alijafunuliwa. Yesu ametufunulia kwa masuala ya mkate. Anasema hivi, nitarudia tena. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Mungu anatuambia tukumbuke kumega mkate, sio tukumbuke kuzaliwa kwa Yesu. Hapana, hapo unakuwa mpinga Kristo. Maana chochote ambacho unakifanya ambacho kinaenda kinyume na Kristo, wewe ni mpinga Kristo hata kama unaenda kanisani. Mpinga Kristo ni mtu yeyote anayeenda kinyume na Kristo, anayeenda kinyume na mafundisho ya mitume na manabii. Nashika mstari wa 20. Kikombe nacho hivyo hivyo, baada ya kula akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yangu. Unaona? Anasema kikombe pia ni damu yake, ni mfano wa damu yake. Hivi ndio vitu ambavyo kanisa inatakana kuvisherekea, inatakana kuvifanya. Mnaenda kanisani mnamega mkate, maana Mungu ameruhusu vitu hivi. Lakini nitakupeleka pia tena kwenye Wakorinto wa kwanza sura 11 mstari wa 25 unasema hivi: na hivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo unaweza ona Yesu mwenyewe anaturuhusu tusherekee ama tuumege mkate kwa ukumbusho wake. Lakini nikuulize sasa, wewe mwana Christmas, swali ni kwako wewe mwana Christmas, imeandikwa wapi tuifanye Christmas kwa ukumbusho wa kuzaliwa kwa Yesu? Ikiwa kama Yesu amesema tukule mkate, tunywe na divai kwa ukumbusho wake, je, ni jambo ngumu kusema tufanye Disemba kuwa kuzaliwa kwake? Jibu, hapana. Kwa hiyo ndio maana Kumbukumbu 29:29 inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, ni ya kwake mwenyewe, lakini mambo yaliyofunuliwa ni ya kwetu na watoto wetu milele. Hebu sikia kitabu cha Yeremia jinsi kinavyosema. Nitamalizia na kitabu cha Yeremia. Yeremia 10. Yeremia 10 mstari wa pili. Yeremia 10 mstari wa pili nasema hivi: msijifunze njia ya mataifa. Tusijifunze njia ya mataifa. Yaani hata wakituletea tamaduni zao, hata wakituletea tamaduni zao za kuabudu Mungu jua, Mungu anasema tusijifunze njia zao. Wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni. Msishangae hata pakitokea ishara za mbinguni.
Msishangae na tusijifunze njia zao, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo. Maana desturi za watu hao ni ubatili. Maana mtu mmoja hukata mti mwituni, kazi ya mikono ya fundi na shoka, upamba kwa fedha na dhahabu, ukaza kwa misumari na nyundo isitikisike. Mfano wao ni mfano wa mtende, kazi ya cherehani. Hawasemi, hawana budi kuchukuliwa, kwa sababu hawawezi kwenda. Usiwaogope, kwa maana hawawezi kutenda uovu, wala hawana uwezo wa kutenda mema. Unasikia? Stori za Christmas tree Mungu alizitabiri, alijua zitakuja. Ndio maana kipindi hichi wapagani wale ambao hawamwabudu Mungu na wale wengine Wakristo wa mchongo ama Wakristo uchwara wamenunua vitu vinaitwa Christmas tree huku pande za Australia na nafikiri na US na nchi za Ulaya mzima wanakuwa na vitu kama ma Christmas tree. Wananunua miti, wanaweka, wanazipamba pamba kwa dhahabu na fedha. Mungu anasema tusifuate njia zao, maana hayo ni mambo ya mataifa, hayatuhusu sisi kama Wakristo. Unakuta Mkristo naye ananunua Christmas tree. Yeremia 10 mstari wa 2 mpaka wa 5. Unaona jinsi Mungu anasema vitu hivi havituhusu kama Wakristo, vitu hivi havituhusu. Kwa hiyo ninakuacha na taarifa hizi kwa siku ya leo. Mafundisho haya ninaamini yatakusaidia, yatakutoa kwa level moja kwenda kwa level nyingine. Na kuombea Mungu akufungue macho, Mungu akupee uelewa wa Biblia na uelewa wa kiroho. Naitwa mwalimu na mchungaji wa kanisa la Ebenezer Gospel Church, Papi Lumona. Mungu awabariki sana. Bye bye.